Sina.
You again. What?
Nataka kusalimia.
I'm really not interested, okay?
Why?
Because I know what you want. Wewe ni mtu gani ambaye huelewi mtu anapokuambia kwamba hakutaki? Eh? Why do you bother me every day?
Hata salamu? Kusalimia.
Why don't you get it? Unanifuataje fuataje kila. Oh. Hi, it was nice, so nice meeting you. Asante. See you next time, basi. Bye. Baby.
Nani?
Rafiki yangu.
Oh, sure.
Yeah. Baby, let's go home. Well, I don't know. I don't know what you're talking about. And besides, I already told you, okay? I don't have feelings for that guy.
Okay, baby. But why that guy is so obsessed? Why?
Well, I don't know. To be very honest with you, swali lako ni gumu sana kwa mimi kulijibu.
Sitaki kugombana wewe. Nataka uwe na amani, nataka na mimi niwe na amani kwenye nafsi yangu. Nataka tuwe in peace. Unielewa?
Thank you. At least thank you. Because I was really, really, really getting tired of this conversation. I'm tired of it. Okay? Anyways, I gotta go right now. I really can't stay here anymore. Gotta go home.
Christian,
Yeah.
can I please have a kiss?
Yeah, right. Mm.
Thank you, baby. Unajua nini? Hii smile yako nataka nione kila siku. Nataka nione milele. Please do it for me.
Okay.
Okay, baby. Okay, baby. Salimia mama.
All right.
Ko.
Alafu wewe ukiniita jina langu malizia. Sio koo.
Ah, mimi ndo maana nakwambia unalala chali.
Sasa koo kuna kidevu, kuna pua. Hiyo koo imekujaje? Kana vipi?
Kwani ko si kifupisho? Mimi nakwambia unalala chali ukubali. Unalala chali. Ko ni yale yale.
Bwana, tuondokee na hilo gita lako bwana hapa.
Ah ah. Hii habari ya kusukuma na tena imetoka wapi?
Amka kutoka usingizini mshikaji wangu. Unakuwa king'ang'anizi, unang'ang'ana ng'ang'ana ng'ang'ana kama kupe. Ng'ang'ana ng'ang'ana. Au yule sisi nani siafu yule mwenye kichwa kama tungi lile. Mwanamke ameshakwambia kutaki, kwa nini unamng'ang'ania?
Ndugu yangu. Kwani alishakutamkia kama akakuacha?
Jamani, katika watu wanaonikera mimi ili lijitu lina nikera hili.
Haya kuhusu. Chalaza kitanda ndugu yangu. Chalaza. Chalaza kitanda. Chalaza kitanda. Usilale chali. Chalaza. Unaona?
Hayo kidogo maneno.
Unaona?
Sasa hapo hata nyimbo yangu mimi kidogo inaingia hapo.
Umekubali? Hapo mmefanya vyema.
Hebu pandisha kidogo.
Very first time that I cannot be with you, okay? Stop forcing things. I just can't believe a person like you coming into our gate and knocking it the way you want just because you want to be with me. What the hell do you think you are, huh? Who do you think you are? Just tell me about that.
Unajua mimi najua Christina kwamba leo hauko sawa. Ni kama vidole vya mkono. Havilingani, ndivyo hivyo hata siku zinabadilika. Na uhakika kabisa leo hauko katika siku nzuri. Wewe niambie lini nije kuchukua jibu langu. Hata kesho mimi naweza nikaja.
Uje uchukue jibu la nini? What don't you understand? What don't you get? Stop looking at me as if you don't know me. I already told you I can't be with you. Stop forcing things. I just can't stand here talking to you while me and my own boyfriend, my baby, fight just because of a scumbag like you. I just can't handle that, okay? If you want to be with a girl like me, just go upgrade yourself just a little bit before coming to me, okay? I just don't need your dramas.
Unajua Christina, hakuna mwanaume yote anayeweza kuvumilia maneno mazito unayotamka. Maneno unayotamka ni mazito sana tafadhali. Mimi naelewa uko na boyfriend wako. Ninachohitaji basi huko endelea kuwa na boyfriend wako, nipatie chance na mimi niwe na wewe. Alafu wewe mwenyewe utapima huko mbeleni. Tuache tushindane, utamwona yupi mwenye mapenzi ya kweli.
You know what I've just realized? You've got so much drama. You've got so much drama. And just don't give me the drama, okay? I just told you, and I'm telling you right now, and I'm very serious about this. I can't be with you. Go upgrade yourself. Sawa? Mpaka uje kuwa na mimi. Sawa? Upgrade your status.
Aise.
Excuse me.
Mzigo mama. Ni wa Christina.
Sawa. Ma, kwa nini mnapokea vitu kwa watu ambao msiowajua? Eh? Kama mtu anataka kuniwekea bomu, si mtaniua mimi humu ndani lakini.
Kwa hiyo ulitaka nimfukuze? Labda nikuulize, kuna orodha ya marafiki zako wote ulioniandikia mimi wewe?
Mama, pamoja na hivyo, lakini huyu mtu mimi sitaki kumsikia mama, sitaki kujua anafanya nini, sitaki kufahamu chochote kuhusu yeye. Kwa nini mnanilazimisha? Sitaki mama. You again into my mom's house? Are you not ashamed of that? Okay, what do you want?
Nimekuja kuchukua jibu langu, lakini pia nikaona nisije mikono mitupu kwa sababu mkono mtupu haulambi. Nimekuletea zawadi za nguo mbili tatu.
Okay. Nice, at least umenifikiria. Wow, okay.
Naona shati ile nzuri ile. Nikwambia nzuri hizo.
Wow, wow. Oh my God. Ni nzuri nzuri sana. You're such a darling.
Umeona eh?
Yeah.
Hii ni fashion mpya hii. Nzuri sana hii. Umeipenda eh?
Yeah, it's good. It's really, really good. Serious.
Basi mimi nafurahi kama umeipenda.
Oh, kumbe unajua kuchagua vitu. Eh? Okay. Hebu now itabidi nijue inakaaje mwilini, but I really can't wait kwa sasa hivi manake mimi natoka jasho, natoka kufanya kazi kidogo.
Utajaribisha hata baadaye ile.
No, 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 no. Tujaribishe kwako. Mwili wako si ni mkubwa kidogo. Come here.
Sasa mwili wangu na kwako si tofauti.
Come here. No. I
Umeipenda lakini?
I love the design. Napenda design yake. Napenda. Vaa upande huu ili tujue kwenye swala la mkono kama kuna mahali pa kupeleka kwa fundi. Upande huu inaenda sawa kabisa. It's nice, eh? Ina design nzuri sana.
Hii ni fashion mpya hii. Alafu mimi nimependa hata madoido yake hii rangi yake.
Kumbe uko up to date.
Wasichana wengi sasa hivi wanavaa hizi.
Unajua fashion, eh?
Sana.
Tunaendana kwenye mambo mengi wewe. Okay. Alright. Na mkono huu.
Hapa. Hapa.
Hivi. Wow. This is so nice.
Umeona eh?
Do you see it? Look at yourself. Jeez.
Umeipenda na ukivaa itakupenda.
Oh yeah.
Mimi sitakuwa naichanua sasa, nitakuwa nakuharibia.
No, kaa nayo tu hivyo.
Okay.
It's very good. Now, shika na hii, alafu go.
Eh?
Just go away. Go away in a minute.
Where?
Go away from my house. You can see I Want my mama talking.
Where?
Go.
Sasa hii naondoka nayo vipi zawadi yako ni?
Unanisikia unisikia? Get out from here. Nitakutoa sasa hivi. Get out from here. Unaniletea mitumba mimi?
Eh?
Unaniletea takataka mimi nivae? Get out.
Where?
Get out from here.
Where?
I don't know. Hello. Safi vipi? No, I'm okay. I'm okay. In fact, nilikuwa ninatoka sasa hivi. Okay, nilikuwa naomba kuonana na wewe leo. It's very important. Okay, ni sawa lakini naomba usisahau, it's very very important. Okay. Bye. Unamaanisha nini unaponiambia ukurasa mpya wa maisha yetu?
Baby, unadhani nitamaanisha nini zaidi ya ndoa? Tunatakiwa tuhalalishe relation yetu. Maana mama amenitukana, mama akanidharau, nyumbani anaona kama sifai. Kwa nini tusihalalishe ndoa yetu kuishi kwa amani?
Yaani baby, ukifanya hivyo nitafurahi sana sana. Cause unajua nini? Mama anaona like I'm not serious with life. Yeah, at least ukifanya hivyo then ataona okay, sasa hivi nimekuwa na nina maamuzi yangu binafsi.
Sio kwamba nikifanya hivyo tafanya hivyo baby. Tafanya hivyo baby. Nasema ukifanya hivyo nafanya kweli.
Yaani ningechelewa kidogo tu nisingeukuta.
Asante. Hii Mungu wangu, si nimeusahau vipi?
Ah? Tatizo na mawazo mengi sana.
Nashukuru. Nashukuru sana. Vipi? Kuna tatizo?
Huyu ni rafiki yako?
Ya, rafiki yangu muda mrefu sana.
Hi.
Hi.
Unamfahamu?
Amna.
Asante.
Baadaye.
Okay, asante. Si nilikuwa nimesahau wapi mkoba mwangu.
Uko careless. What? Like you're careless, umewachaje mkoba kama huo? Anyways.
Nikusaidie nini?
Mimi naitwa Solomon. Kuna jambo nahitaji unisaidie.
Jambo gani?
Ni kuhusu Christina.
Christina?
Yeah.
Okay. Karibu bwana.
No. Oliver, najua nini? Nikinyamaza itakuwa it's not fair to my heart. Oliver, I've been your friend for since we were young mpaka right now. Nobody has ever come into your house kuniulizia mimi in any way. Leo hii a stranger from nowhere anakuja hapa na kuulizia habari zangu and you're telling me what? Huh? Tell me, what are you supposed like into your mind? Unataka mimi nifanyeje, Oliver? You're the person I trust with all my heart. You are my best friend, Oliver. Mimi siri zangu zote nakupa wewe. At least have some respect. You know the guy I love. Unajua mwanaume ambaye nampenda kwa moyo wangu wote ni mmoja tu. Leo hii Oliver, a guy comes from nowhere. From nowhere. Anakufanya unisaliti. At least have some respect. If not for me, at least for the love I have for the guy.
Christine, yaani nakuona unaongea tu, unaongea tu hata yani huna kituo. Sikiza nikwambie. Mimi mwenyewe ni mjumbe tu, kwa hiyo mimi nakushangaa unavyonirushia hayo mawe. Yaani ukupaswa hata kupiga makelele.
Yaani unanichanganya hii akili. You even make me more mad. Yaani unanichanganya akili, Oliver. I wish I could kill you. I swear. Unawezaje kuwa kuadi kwenye mambo yangu, Oliver? Huh? You're my best friend. Right now, unaniambia kwamba mtu amekufanya wewe kuwa messenger? Kuadi. Are you turning out to be kuadi? Your own best friend. Huh? This guy is insane. Haki ya Mungu sitaki kwa. I just hate this guy. Namchukia Oliver. I hate this guy. Baby.
Yes, baby.
Hii pesa yote ni ya taxi peke yake.
You know what, Christine? Hii rasha tu. Mvua inakuja.
Really?
Hapa ila zipo. Na nilikuwa nafikiria hili, unajua baada ya ndoa yetu fungate kama sio Dubai, Paris.
Paris?
Yes.
Baby, nitafurahi kwa sababu kuanzia nizaliwe sijawahi kutoka nje ya mji.
Nje ya mji. Ina maana nje ya nchi ni ndoto.
Yeah.
Hauna hata ndugu yote nje ameweza kupata kalikizo kwa wiki.
Baby, come on. Katika familia yetu hamna watu wengi. Just me, my mom and Aunt Jane.
Kwanza leo na David naye mmoja kwa familia. Na hiyo utaarifu kijijini kwamba amepatikana mtu mwenye lar. Kwa babu kijiji tunapiga sola. Na wakati tunarekebisha nyumba ya babu, bibi, shangazi, mjomba wanakuja mjini wale kule raha. Waongezeke kidogo mpate raha.
Oh, really? Thank you, darling.
Welcome.
Thank you. Nafurahi sana kuwa na mwanaume kama wewe katika maisha yangu. Okay.
Na kitu kingine, text too much now. Inabidi uchukue gari full AC, yani na gari ya AC chumbani kipupwe. Sijani life, you know. Ah, ndio mambo David.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Ama ndugu.
Hi, Mom. Shikamoo.
Hebu kaa. Aliyekupa kibali cha kulala nje ni nani?
Mami na David jana tulichelewa kurudi. Kwa hivyo nikaona kuliko nirudi huku saa 8 za usiku. Heri tu nilale kule kule nirudi leo asubuhi.
Christina, aliyekuhalalisha wewe ni nani? We mtoto, wapi unakoelekea? Hivi kwa mwenendo huo unakwenda nao, majirani wakija kujua, utakuwa unajijengea tabia gani?
Lakini mama, I thought David ni mtu ambaye anajulikana hapa nyumbani.
Haijalishi mimi David namjua, wala haijalishi kwamba simjui. Hakuna mtu aliyekuhalalisha hapa. Alafu vile vile hawa ndugu zako upande wa baba yako wakija wakijua, unafikiria ni nani anaweza akatupa msaada huko ndani?
Mama, huyu ndugu mpaka sasa hivi ametusaidia nini? Eh? Juzi hapa tumeishiwa tu kodi ya nyumba. Kuna ndugu hata mmoja ambaye amekuja. Si ni David huyo ambaye unamsema sasa hivi ndio ambaye alitusaidia. Sasa mama, mambo ya ndugu sijui hata anatokea wapi huyo.
We, Christina, Tina. Haya.
Okay, man. Baadaye.
Unaongea na David? Unafikiri David ni chaguo lako sahihi?
Ma, do you think mimi sijafikisha umri wangu wa kufanya maamuzi yangu sahihi?
Sina maana hiyo. Unajua wewe ni mtoto wangu wa pekee. Na tuko wawili tu.
Na David ana tatizo gani?
Sijaona tatizo lolote.
Okay.
Nikusaidie nini?
Mimi ndio Solomon ambaye nimekuwa nikituma baadhi ya zawadi kwa Christine. Nimekuja nikiomba unisaidie kufikisha ombi langu kwa Christina kwa sababu amekuwa hanielewi.
Kwa hiyo unataka mimi nikusaidie nini?
Unisaidie kufikisha hisia zangu kwamba ninampenda kwa dhati na niko tayari kwa lolote.
Kwa hiyo unataka mimi nikukuadie wewe kwa mwanangu, si ndio?
Hapana mama, simaanishi hivyo. Nilikuwa ninamaanisha kwamba kwa sababu nimekuwa nikitumia mbinu mbalimbali akawa hanielewi. Nikaona labda kwa kuwa wewe ni mzazi wake anaweza kukuelewa. Usinielewe vibaya mama.
Asante.
Yaani mama mkwe amekuwa kwani?
Hawezi kwa kweli.
Mbona unapitiliza?
Furaha.
Au unataka kuniambia mambo kidogo yanaelekea kukaa sawa, si ndio?
Sio ya kufresh. Ndio maana kwamba kama si kama inaenda kuwa mabaya au sio kama inaenda kuwa mazuri. Tutegemee lolote. Tutegemee lolote. Tuone.
Mambo yanaenda mstari yani, kama vile basi za Yutong zikikaa kwenye bumps. Unaona? Zinabonyea tu. Ila kuwa makini.
Lakini mimi na wasiwasi na wewe kwa sababu kila wakati unapinga. Kwa sababu wewe ndio unajua yale mambo ya nini sio
Ndugu yangu, mimi nikitaka, mimi waga sikataliwi. Siwezi kukuonea gere ndugu yangu. Mimi nikitulia kwenye mstari nikitupia zile. Eh? Yes man. Oh mama. Atoki mtu. Mstari ndio waga mtu atoki kabisa. Lakini twende mbele turudi nyuma. Kama nilivyokuambia ndugu yangu. Take care.
Ushaanza mambo yako.
Ndo nakwambia. Ukiona mambo yamekaa kwenye mstari, ujue sasa ule mstari utageuka kuwa mstarino.
Sasa mbona mwenzangu nisaidii?
Mimi siwezi kujiingiza kwenye moto kama huo. Habari ndio hiyo. Umekubaliwa, kuwa makini.
Sijakubaliwa?
Utajua mwenyewe huko. Piga mstari mwenyewe. Kama hujakubaliwa ndo jiepushe.
Kwani jiepushe tu nikupatie nafasi?
Mimi Mimi mtoto nilozoea kuchukua watoto wa mbele. Wakina Beyonce. Wewe utampata wapi Beyonce wewe? Mtu mwenye mweusi kaukuta jiko.
Sasa mwaka jana.
Hivi jana kitu gani kusababisha ukasirike?
Yule si ndio yule yule kijana ambaye aliniagizia zawadi hapa nyumbani? Au sio yeye anamfananisha?
Kwa hiyo ndio alisababisha uwe vile?
Asali mtu silijui, silihitaji katika maisha yangu, alafu linanifatafata linakung'ang'ania. Hivi hiyo sio kero kweli?
Kwani anaishi wapi yule?
Mama, nishakwambia mtu simjui. Sijawahi hata kupoteza dakika 10 yangu au dakika moja tu kumfikiria. Yaani hata sitaki kwanza. Leo unaniuliza anaishi wapi? Mimi nitajuaje sasa?
Lakini anaonekana mwana mstaarabu.
Mimi na mwanaume wangu mmoja anaitwa David. Kwa hivyo hata aje mwanaume mwingine ambaye ana picha nzuri ambayo mtu yoyote iwe wewe au yoyote ile ataiona sawa, mimi haitonijalisha mama. Mwanaume mwingine wa nini?
Sina budi kukubaliana na hilo, kwa sababu yeye ndo kila kitu kwetu. Lakini mimi naona kama madaraja yetu tofauti. Je, ndugu zake wanaweza kukubaliana na hilo?
Mama, nikiolewa na David, nimeolewa na David. Ndugu zake, rafiki zake, sijui kina nani wake, wanikubali I mean wanikubali wasinikubali, that's okay with me. Kwa sababu there is one thing ambayo hamjaelewa. Mimi sihitaji dunia nzima inijue, nahitaji mtu mmoja tu ambaye atanielewa. If David is the same person ambaye atanielewa mimi, then mwingine yoyote ambaye anamzunguka mimi hatonijalisha. So hata hao ndugu zake wanikubali, wasinikubali, wanipende, wasinipende, I don't really care. So long as mimi na yeye tunapendana, that's all matters.
Umaskini huu. Right, kama baba yako angekuwepo yote asingetokea haya.
Mambo ya baba yanatokea wapi?
Solomon, kuna nini? Mbona simu za saizi?
Mbinu zote ambazo nimetumia kwa Christina naona nimefeli.
Ukweli nimekuelewa, ila ukweli mwingine haujauelewa Solomon. Iko hivi, mtu anayemchukua Christina hauwezi kabisa kushindana naye. Jamaa ana kisu kikali mno, jamaa yuko safi, jamaa ni kiboko. Sasa basi, unachotakiwa kukifanya ama kukipata wewe, lazima uwe na mbinu za ziada ama uwe na silaha za maangamizi.
Silaha gani za maangamizi wakati tayari umeniambia mtu ana pesa? Ana pesa ndefu.
Solomon, hujanielewa. Unajua hata wanyama kule porini wanaishi na kila mmoja na mbabe wake, unaelewa? Na hata sisi humu Sote tunaishi kama wanyama vile vile. Sasa basi, kama una pesa, lazima hiyo pesa iwe na mbabe wake. Ndio silaha hiyo nataka uitumie. Mimi nakwambia.
Sijaelewa unamaanisha nini? Sijaelewa. Unamaanisha nini?
Nasikitika hutaki kunielewa. Na kusudia twende kwa mganga. Twende kwa mganga.
Nikaroge?
Hujui yule mjini watu wanaishije?
Hapana.
Mimi nakwambia, usione watu mjini. Umesikia? Wanang'aa, wanapendeza. Kama mimi. Unaona? Angalia. Watu wana hivyo vitu. Watu wanatoa kafara, wanafanikiwa na maisha.
Kwa mganga.
Fanya hivyo.
Hapana. Kwa sababu mganga mwenyewe atahitaji pesa na mimi hela ya kumngonga kiasi hicho si bora nitumie katika kufanikisha inalohitaji.
Kwani hela za kivile ndugu yangu?
Siwezi kwenda kwa mganga.
Unajua hivi mimi siwezi kabisa kumzuia Christina katika swala lake la mapenzi. Na vile vile siwezi kumzuia katika swala zima la kujipanga katika maisha yake ya baadaye.
Ndio.
Lakini ikiwa kama mzazi, sina budi kuhakikisha kwamba Christina amepata mwanaume wa nini? Mwenye kufaa. Si unalifahamu hilo wewe?
Lakini hivi pia sikutegemea kuwa hata siku moja unaweza ukawa na wasiwasi juu ya Christina. Christina anajiamini, mimi sina wasiwasi naye kabisa, na yuko sahihi, hana matatizo. Sasa nashangaa wasiwasi wako unakujaje? Nadhani unafikiria siku moja anaweza akaolewa, akaondoka pale nyumbani. Sasa wewe utabaki na nani? Hilo ndio la msingi naloliona. Vinginevyo sina wasiwasi kabisa na Christina.
Wala hivi mimi siko huko.
Nini sasa?
Wala mimi simaanishi hivyo kabisa. Mimi nafikiri kama ungekuwa unanielewa, nipo katika sehemu ndogo sana. Nikwambie Christina toka mpata huyo kijana, hajishughulishi na chochote. Sio mtu wa kutafuta kazi, angalau hata kibiashara. Hakuna. Kwa hiyo sisi maisha yetu yamekuwa tegemezi, na wewe mwenyewe unalifahamu hilo. Kwa kila kitu tunategemea, kila kitu tunategemea.
Ndio.
Maisha mpaka lini hivi?
Sawa. La msingi nafikiri tuangalie kwenye swala moja la kumtafutia kazi.
Oho.
Ya, maana pia kuna kipindi mimi nilimwahidi kumtafutia kazi, kipindi kirefu tu. Nadhani pia anapata wasiwasi, mbona anti kila siku anaenda kazini anarudi, yeye nimemwahidi muda mrefu, nimemwacha kama alivyo. Tumtafutie kazi akiwa anahangaika, nadhani na yeye atabadilika, atakuwa kama ambavyo unataka.
Mimi naona hivi, hebu mtafutie kazi afu tuangalie maisha yake yatakuwaje. Si ulimwahidi?
Hai, nilimwahidi mwenyewe. Wala hamna shida kwa hilo yangu. Hello? Nakuomba upite hapo ofisini kwangu kabla hujaenda kuendako. Sawa? Okay. Yeah. Hey, Christina. Jana na Edwin. Edwin ni mfanyakazi mwenzangu hapa ofisini. Edwin, huyu ni Christina mtoto wa kakangu.
Okay.
Amekuja hasa kwa ajili ya ile nafasi kwenye idara yako.
Okay.
Nafurahi kufahamu.
Mi pia. Basi nitakupatia fomu utajaza. Utaambatanisha pamoja na vyeti vyako eh? Na kwa kifupi kazi umepata.
Asante auntie. Yaani hata siamini. Asante.
Christina. Christina!
Christina.
Stop it!
Christina. Christina.
Christina! Christina! Wow.
Vipi jamani?
Christina!
Christina. Christina.
Naomba, Edwin, mshike Christina!
Christina.
Mani.
Christina.
Dokta.
Macho kwanza pumzika.
Hatuwezi kwenda kumuona?
Hapana, sio kwanza tufanye uchunguzi.
Sasa mimi hali inanichanganya sana. Hivi haijawahi kutokea katika historia ya maisha yake ugonjwa kama huu hata siku moja?
Sijui.
Sijui jamani.
Unajisikiaje? Pole sana.
Dokta, Christina ameniambia vipimo vinaonyesha kuwa figo yake moja haifanyi kazi. Naomba unieleze kuhusu hilo dokta.
Ni kweli. Baada ya kufanyiwa vipimo Christina ameonekana kwamba kuna figo moja ilikuwa imeshaharibika muda mrefu sana. Na hii moja ambayo ilikuwa imebaki sasa hizi inaonekana kwamba imepata mpasuko. Kwa saizi Christina figo zake hazifanyi kazi kabisa.
Dokta, tumsaidieje Christina jamani? Naomba unisaidie tuponye tuko uhai wa Christina dokta.
Ya, njia iliyopo hapo kuweza kumsaidia Christina ni kupata figo nyingine.
Dokta, mimi niko tayari. Christina ni mtoto wa kakaangu, lakini namlea kama mtoto wangu. Mimi sikubahatika kuwa na mtoto dokta. Dokta, limekuwa ni janga la familia sasa. Kakaangu mimi ambaye ni baba yake alipoteza maisha kwa ugonjwa huo huo. Na mamake alijitahidi kutoa figo yake moja kwa kakaangu, lakini kakaangu akafariki. Sasa tena leo Christina, dokta, naomba unisaidie tumponye Christina.
Sawa, tutakufanyia vipimo.
Mama, mama, sidhani kama nitapona tena.
Christina, ngoja nikwambie kitu. Christina, kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unakata tamaa ya kuishi mwanangu? Kwa nini? Mungu kama Mungu ana uwezo wa kuonesha miujiza. Christina ukawa mzima, mimi naamini. Naamini mwanangu utapona. Mimi naamini hilo. Usikate tamaa.
Mama, sikuwahi kudhani kama nitakufa katika umri mdogo. Ama nitakufa mdogo sana.
Usiseme hivyo. Christina, usiongee hivyo mwanangu. Christina, usiseme hivyo. Kwani unajua kuugua ndio kufa? Unajua hiyo kwani kuugua ndio kufa? Nikuulize. Kuugua Christina ni moja sehemu ya kuishi mwanadamu. Christina, mimi naamini Mungu anaweza. Na najua utatembea mwanangu, najua huwezi kufa Christina, utaishi.
How are you, my love? Baby, usilie. Nilikwambia kwamba niko na wewe bega kwa bega mpaka nihakikishe umepona. Usilie mpenzi wangu. Usilie. Usilie baby. Nakupenda, tuko pamoja.
Vipimo vinaonyesha kwamba una matatizo.
What?
Hakuna uhusiano kati ya figo zako na za mgonjwa.
Dokta, tunaweza kumsaidiaje jamani Christina?
Njia ya kumsaidia mbadala Christina ni kupata figo nyingine, ila kwa upande wako wewe huna uwezo wa kumsaidia kabisa Christina. Katika familia yenu hamna mtu ambaye anaweza labda akawa ukamleta akaweza kurelate na ile figo za yule mgonjwa.
Atije. Atije samahani. Ameniambia matatizo yake. Hivi ni kweli?
Kama alivyokuambia ni ukweli mtupu. Na kibaya zaidi nimejaribu kupima ili niweze kumsaidia figo moja, lakini vipimo vimekataa kabisa. Tena nashukuru umekuja David. Twende ukacheki vipimo vyako, vikikubalika basi umsaidie figo moja.
Ha? Unamaanisha nipasuliwe mimi?
Ndio, kwani ukipasuliwa kwa sababu ya mpenzi wako, mke wako mtarajiwa ni tatizo?
Tatizo hakuna, lakini nataka kuelewa. Unamaanisha kwamba nipasuliwe mimi, nitolewe kiungo changu awekewe yeye?
Hasa hiyo ndio dawa peke yake ya kumponya Christina. Tujaribu kuokoa uhai wake.
Maamuzi kama hayo ni lazima nikoza na wazee. Wazee kikubali, hamna neno, nitatatua.
Sawa, wewe nenda kaongea na familia yako. Christina leo atatolewa hapa hospitali. Kwa hiyo mtakapoamua kama utakuwa tayari kumsaidia wewe niambie tu, tutamrudisha tena hospitali kwa ajili ya msaada zaidi.
Mi wazee naongea nao leo leo. Kwa hiyo wewe njoo kesho saa 4.
Sawa, kwa kesho saa 4.
Ha?
Kesho asubuhi saa 4.
Saa 4, saa 4.
Haya.
Saa 4.
Haya, asante baba.
Hey, hello. Unakarabati nyumbani? Nishatoka saa nyingi sana mimi sipo nyumbani. Yaani nimetoka muda mwingi, niko mjini kwenye foleni kubwa huko. Maskini pole sana. Yaani pole sana maskini. I'm sorry.
Huyu ni mpenzi wako na wewe ndio pekee wa kumsaidia. Ukimya wako unamaanisha nini?
D. D. Oh. Mumiona aza ya nzelani. Kwa hiyo jukumu la kuangalia ugonjwa wake ni la familia yake na wala sio la kwako. Hawa ni wanawake, wanabadilika kama vinyonga. Hata umfanyie nini leo, kesho anabadilika na kusahau wema wako wote. Sale la mayele,
Bo obi eza question sema maili te. Unajua nitakuwa na mdhulumu, nitajidhulumu pia mimi mwenyewe kwa sababu ule msichana ana imani na mimi. She need assistance from me. Umeelewa? Na isitoshe nampenda na yeye ananipenda.
kumpenda sio sababu hatarishi maisha yako. Maisha yako mara moja, maisha hayana replay. Ukiyakosa umeyakosa. Master Salela boy,
Sasa nosala bulle. Bayebi te totala.
totala nini ha?
Aza momi na ngai.
Mama. Mama. Mimi natoka nikuletee nini?
Hivi ndugu yangu jana ilikuwaje? Maki naona tu pa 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 pa.
La kuvunda lina ubani.
Unamaanisha nini?
Wewe mwenzetu tuna gari.
Tumekaa wote pale. Nashangaa nataka nimpe lift mwenzangu, eh? Nimetulia hapa naangalia huku na huku naona mwenzangu kayayuka kama lailoni hivi.
Kwani wewe unataka unipe lift?
Hujui kama mimi ni mzee wa kuvimba? Nikitulia kwenye kigari changu kile.
Unavimba.
Nikimwangalia mwanangu yuko pembeni hapa. Alafu mimi ndo nimetulia pale, eh? Najiparua parua, unajua. Nimetulia kwenye ule mdinga ule pale. Mwanangu yuko pembeni kama kawaida nataka kupasuka na vimba mimi.
Unapasuka.
Si unajua sasa nikiwa nimetulia kwenye gari yangu.
Unajua unavyoongelea gari yako, yaani gari yako na muonekano wako vitu hivi tofauti. Hamfanani.
Kwa hiyo unataka kuiponda gari yangu, si ndio?
Ona nzuri ile.
Alafu hiyo hiyo ndio inayokupa nani lift kila siku. Siku inayokupa.
Yaani gari yako iko katika, bado haijafikia hatua ya kuitwa gari. Iko katika mwelekeo wa kuenda kuitwa gari.
Kwa hiyo inaitwa car. Haitwi gari, inaitwa car, si ndio?
Hajui, usiache mbachao kwa mswala upitao.
Unamaanisha nini? Au una lengo gani? Maki wewe na huyu. Unajua jana hili wakati kabla hatujaonana mimi na wewe, ilikuwa kuna mambo mengi ambayo nimeyapanga. Nikasema nikimuona mwanangu Solomon Solo.
Hauko na sisi.
Nikimuona tu mwanangu, umeona?
Ukimuona hatari.
Nikimuona tu namchukua namweka pembeni pale. Si unajua ninavyovimba kwenye kile kileni. Nyamwezi ninavyovimba pale. Nikivimba.
Hayuko na sisi. Oye baba, vipi?
Ukivimba unapasuka.
Sasa nani anavimba nani anapasuka?
Tulianzia wapi mwanangu? Tulianzia wapi tukafikia hapo? Maana nakuona haupo.
Tulianzia wapi?
Haya.
Oh my God.
Mama shikamoo.
Sawa.
Naam. Mama shikamoo.
Marahaba za siku.
Salama tu, vipi jambo wote?
Hatujambo kidogo Solomon. Christina anaumwa. Anaumwa sana.
Malaria au typhoid?
Bora angekuwa anaugua malaria au typhoid ningejua mwanangu angeweza kupata nafuu muda wowote. Christina ana tatizo la figo. Figo yake imefeli. Naenda Solomon, maana si unajua yuko peke yake. Kwa hiyo
Ndugu yetu. Ndugu yetu.
Solo.
Karibu. Vipi?
Msema?
Karibu. Naona umeganda, mama yuko kule, wewe uko huku.
Mna
Hauko sawa. Tumekubaini hauko sawa.
Kwa nini una kichwa chako anytime kinazunguka zunguka kina roll anytime kichwa chako kina round kama dawa ya kuchoma?
Hauko sawa. Hauko sawa.
Wewe mbona umalizi soda eh?
Na kwenda.
Hii soda gani unakunywa?
Hii taxi.
Haya, hakuna soda.
Alafu mimi mnajua sana mimi kazi tutakutua sasa hivi.
Saizi unachana nywele unaenda wapi ndugu yangu?
Ndugu yangu.
Niambie.
Nasikia Christina tia maji tia maji. Yaani wa leo wa kesho. Hali imekuwa mbaya sana.
Yaani usiongee kuhusu Christina. Christina ni anaumwa. Unajua anaumwa? Serious. Na anatakiwa mtu amtolee figo ili aweze kupona. Yaani mimi hapa nilipo nimechoka mwili mpaka roho. Yaani hata sijui tutafanyaje.
Hii ni hatari ndugu yangu.
Hatari kidogo sana.
Unajua dunia ina mambo sana. Alafu vipi kuhusu yule mpenzi wake David?
Kuhusu Devi. Hata usiongee kuhusu Devi. Hem, tuache tu haya. Tuongee mambo mengine. Yao ya Devi yaache.
Okay. Not problem.
Tayari inatosha, utazinyonya nywele hizo.
Sinajua tena.
Swaga.
Watoto wa Kitanga sasa lazima tuuze sura.
Oh oh.
Ndugu yangu, lakini tangu nifike hapa hata kajuisi pia kamekosekana.
Hivi wewe ni mgeni hapa? Friji unajua lilipo? Unaweza kwenda ukachukua chochote.
Haya. Sawa. Utakuja kwangu. Na kama unavyonijua mimi, utakodoa mimacho wewe kwenye TV wewe.
Yaani mimi nitakuwa ni mwenyeji. Yaani kokote naenda nachukua.
Hakuna juisi, hakuna maji wala mma. Habari ndio hiyo.
Haya bana, friji liko pale kajisaidie, be free.
Okay. Ndugu yangu, mimi ngoja nikawauzie nyago huko.
Ah, okay.
Yeah. Kama kawaida yangu.
Poa, mimi nipo bana.
Mzee wa kuuzisha kwa kuburuza buruza.
Umeona?
King of Swag. Solomon, are you mad? Hivi una akili wewe? Una akili me? Yaani unaamua kutoa kiungo chako katika mwili wako, unachoropoa chopo, unapatika katika mtu, katika mwili wa binadamu ambaye humjui. Sio dada yako, sio mama yako, sio kaka yako, wala sio baba yako. Una akili wewe? Naongea na wewe.
Mimi nampenda yule.
Unampenda eh?
Yeah.
Sasa subiri basi. Kwa taarifa yako, mimi kwa macho yangu, sio kuambiwa, kwa macho yangu nimelishuhudia hilo tukio. Unamjua rafiki yangu anaitwa Bitebo Designer? Bitebo yule alikwenda kutoa kiungo katika mwili wake. Kabla hajatoa, Kufika tu kuona yale matayarisho pale pale tititi chali amekufa. Sasa wewe kurupuka, manake unachukua maamuzi. Hukae chini na rafiki zako na ndugu zako ukafikiria, wakakushauri japo kidogo, Wewe unakurupuka tu kuchukua maamuzi. Sasa subiri.
Lakini bana, hii ndio njia sahihi ya kuonyesha kama unampenda yule mtoto bwana.
Okay, ni njia pekee ya kumuonyesha kama wewe unampenda. Sio? Sasa wewe unakufa.
Unajua wakati mwingine maneno ya kuambiwa changanya na akili yako.
Okay. Sasa wewe akili ya kuambiwa changanya na ya kwako inageuka zege. Alafu zege mwisho wa siku ndo misimo. Endelea. Katoa hilo figo, toa chopo, mpe, toa, mpe. Alafu utajua kama mimi ni mnyela au wewe sio mnyela. Naendelea kutumbua tu. Kipindi hicho uko ushakufa.
Sorry. Hebu nitazame. Unaona nini?
Na kuona wewe mama.
Hebu itazame nyumba. Usisubutu kutoa figo kwa sababu ya mapenzi.
Historia ya familia yangu hainiruhusu kabisa kufanya upasuaji. Hainiruhusu kabisa kutoa kiungo changu. Nikisubutu kufanya hivyo, amini usiamini, sitoki salama. Lakini nitakuwa na bega kwa bega mpaka nihakikishe kwamba umepata nafuu. Natarajia kusafiri. Nitakuwa nje ya nchi kwa muda wa mwezi mmoja. Nikirudi nitahakikisha anapatikana mtu kutolea hiyo figo. Pole sana mpenzi wangu.
Vipimo vinaonyesha kwamba uhusiano wa mgonjwa wako na huyu ni sawa kabisa.
Wow, thanks God. Namshukuru Mungu jamani.
Kwani dokta, itatakiwa lini nifanyie operation?
Sasa angalia utaratibu, kwa sababu kwa operesheni hiyo huwa sio haraka sana. Kwa hiyo unaweza kufuta siku mbili tatu, alafu tukajipanga.
Kweli nimeukubali ule msemo unaosema kutoa ni moyo sio utajiri. Umefanya kitu kikubwa sana kwenye familia yetu na kuhakikishia kuwa tutakuwa nawe bega kwa bega na kila kitu kitaenda kama unavyotaka. Umejitolea nusu ya maisha yako kwa mtoto wetu.
Naomba mwanangu. Unasikiaje mwanangu? Umeamua kufanya hivyo Solomon. Mimi babako tunahangaika kama hospitali yote tumemaliza mji mzima, kumbe uko hapa. Mwanangu ajitoa muhanga kwa ajili yenu. Je, nyinyi mnaweza kujitoa muhanga kwa mwanangu? Mnaweza kumlipa? Mnajijali nyie tu. Haya.
Yo, master. Eza wapi master?
Oh, stand.
Boni bien bien, loba.
Ndeni mtu Ça bien.
Oza bien.
Calme.
Master, namoni.
Eh? Nani?
Mwasi na yo.
Mustanis.
Christine. Nimemuona Christine town anatembea, yuko safi, afya njema kabisa.
Stan. Christine anaumwa. Christine yuko mahututi. Anytime tunaweza tukaletewa habari ya kifo chake.
Mbona unakuwa mbishi? Christine yuko mjini, afya njema, anatembea.
Forget about it, let's talk about business. Ndeni batu wana Maison X na Lubumbashi balobi nini?
Babengi ngai, bayebi ngai babenga lobi.
Kitoko. Lakini Christine umeona kweli?
Master, nimemuona Christine yuko katika afya njema, anatembea, hana matatizo yoyote.
Wow. Hello. David, hi! Hi! Oh God, I just can't believe this. I'm okay. Vipi? Yani, you can't imagine. Nilikuwa nakufikiria sasa hivi. No, I'm really like, I'm really, really cool. Uko wapi? Oh, okay. All right, cool. I just can't believe this. David,
Ng'ombe.
unakumbuka siku ambayo mimi nilikuwa ninaumwa ukasema utafanya chochote kwa ajili ya kuniponyesha mimi? Unakumbuka ulisema usitumie gharama yoyote ili uweze kupona?
Vizuri sana.
Have you ever been in a position ambayo you think huwezi kuishi tena duniani? Una lose all hopes in life. Nikawa sina matumaini ya kuishi tena, David. And then David, you turned out to be my hero. Thanks a lot. David, isingekuwa wewe, leo hii nisingekuwa hai.
It's because of you leo hii mimi naishi. Thanks a lot. Thank you. Leo napenda nikushukuru. Thank you a lot. Asante David.
You don't have to thank me because ni jambo la kawaida sana kwa mtu ambaye anayempenda, na nisingependelea tuongele sasa hivi. Sasa hivi tufikirie tutafanya nini ili tuzidi kusonga mbele ndani ya mapenzi yetu.
David, chochote utakachokitaka mimi nikifanye kuanzia sasa hivi, niko tayari kukifanya. I promise.
Really? Really?
I swear. David,
Baby.
I swear. Chochote kile unachotaka mimi nikifanye.
Thank you, baby.
Thank you. Thank you.
Sijali.
Ndiyo, mimi nilikuwa nimeenda kwa David kumpa shukrani baada ya hali yangu kuwa nzuri. Alafu besides ma, ni mpenzi wangu.
David alikukataa kata kata kukusaidia. Na hata alivyomfuata kumuomba asaidie tu vile vipimo pia alikataa kabisa. Safari aliyosema amesafiri hakusafiri popote, alikuwa hapa hapa na alifikiria kwenye akili yake muda wote unaweza kukata roho. Alikusaidia wewe ni mtu mwingine kabisa ambaye hukutegemea kwenye maisha yako.
Aunt. Please niambie this is a joke. Ma, mwambie auntie, huu ni utani, right? David nimeongea naye mimi mwenyewe auntie. Mama, na mbona David wakati naongea
Uongo! Aliyekusaidia ni Solomon ambaye anakuja hapa unamtimua usiku na mchana. Yeye ndio alikusaidia mpaka ukawa na afya nzuri.
What?
Huo ndio ukweli.
Wait. No. What? Inakuwaje like sijaelewa. Solomon. No. No. Mama no. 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 Mama inijia akilini. No. Bwana.
Karibu.
Nashukuru sana Solomon. Sikuwahi kudhani kwamba una wema kiasi hicho. Sikuwahi kufikiria hata siku moja kwamba una moyo wa dhahabu. Wengi wanapenda kuuita golden heart. Kulingana na wema wako Solomon, nafikiri wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu sasa kuliko wakati mwingine wowote. Thank you.
Solomon, nakukabidhi moyo wangu. Just take me as I am.
Kuja kwako kwangu wewe mpenzi ni kama mganga utayenitibu katika maradhi yanayonisibu. Hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi Christina, moyoni naumia, napenda nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo.
Solomon, naomba kama kuna makosa yote ambayo nimekufanyia hapo nyuma, unisamehe. Naomba tusahau yote yaliyopita kati yetu. Naweza nikawa nimefanya makosa, but as a human, mimi ni kama binadamu mwingine yoyote. Let bygones be bygones, tuanze ukurasa mpya. Wakati nimepata matatizo, nilikuwa sijui maana halisi ya marafiki. Nilipokuwa na raha, nilikuwa sijui maana halisi ya marafiki. But when nilipopata matatizo, hata wale niliowategemea walinitenga. Hata yule mpenzi niliyempenda kwa moyo wangu wote alinitenga. And then from nowhere, a stranger ukaja ukanisaidia.
Usijali.
Christina, what is this? Nakuuliza unanicheka?
David, what is this? Dear David, the man you see in front of you, mwanaume unayemwona kwa sasa, is my boyfriend. What? Ndo mpenzi wangu wa kweli. Wakati wewe uko mjini, unatembeza masharubu yako, unatembeza kitambi chako na marafiki zako, while I'm busy dying on the bed. Huyu ndo mwanaume ambaye alikuwa yuko tayari kutoa hata uhai wake kwa ajili yangu. Walifikiri labda pesa ni kila kitu, but yeye alifanya zaidi ya hivyo. Now, just before I lose my temper, toka mbele ya macho yangu. Just get out of my sight right now. Unapenda mwanamke akiwa ameshatengenezwa, ameshakuwa mzima, huna haya. Look at you.
Mwambie simama. Tena ningempiga, unajua huyu? Ningempiga. Yuko wapi?
No, it's okay. It's okay.
Wapi?
It's okay. It's okay. It's okay.
Ningempiga.
Usimpige Solomon. Hana maana tena kwetu.
Oho, he. Oho.
Hana maana tena kwetu.
Sitaki ujinga, mimi sitaki ujinga.
I love you.
I love you too.
Habari yako? Nakutegemea sana.
Usijali.
Mpenzi wangu, kitafunio kiko tayari, njoo tunywe chai. Christina. Ama mambo yako kuchuna chuna hayo. Ikamwagika hapa. Christina. Mambo yako kwa kimya ya kuchuna chuna. Christina. Christina. Okay, na wapi? Zunguka zunguka.
Mlishawahi kukaa mkazungumzia ndoa?
No. Hatujawahi kuzungumzia ndoa. Lakini auntie, mbona unanishangaza sasa hivi? The first time ulisema kwamba David ndo ananifaa kuliko Solomon. Ikaja ikabadilika mara ya pili. Alafu right now unaongea vitu ambavyo hata sivielewi, like what's going on auntie, unanichanganya.
Wakati ulivyougua tulichanganyikiwa wote. Yaani ambacho kingepangwa kwa wakati ule kingefanyika. Lakini baadaye, baada ya kupata ahueni, tulikaa tukafikiria, tukaona vyote vile havina maana kwa sasa hivi.
Okay. Bado sijakuelewa auntie. If there's a point bado niko katika njia panda. Unamaanisha nini?
Christina, wewe ni mtu mzima, unapaswa kufahamu nini kuhusu maisha. Unanisikia mama? Wewe ni mtu mzima, unapaswa kufahamu nini kuhusu maisha. Hakuna sio kufahamu juu ya maisha yenu. Mamako ni mbovu, unafahamu. Na unafahamu kwa David ndio kila kitu kwenye maisha yenu pale ndani. Pango, hela ya kula, kila kitu ni David. Na sasa hivi kasitisha kila kitu, kaniambia hivyo. Mpaka utakapokubali kuwa ni lini hasa mnaongea kuhusu ndoa.
What?
Ndio.
No.
Sasa kila saa Solomon, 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 Solomon. Tuone Solomon anaweza kulipa pango ama akawapa hela ya kula pale ndani.
Oh God. What's happening? Like what's going on?
Kwa kipindi kirefu upo na Christina. Sasa kwa nini unaniuliza hivi?
Ni kweli mama. Nilipotoka dukani sikumkuta. Nimejaribu kupiga simu yake haipatikani. Nikadhani labda amekuja hapo kwa dharura.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Au mligombana? Au mligombana?
Hatujawahi kugombana mama. Hata siku moja. Sielewi. Okay. Mama, wacha mimi niende. Ngoja nikamwangalia sehemu nyingine.
Toka nyumbani kwangu. Nikwambia ondoka. Hakuna cha toka kwa baby. Tena chikone tena hapa. Hala, mbona mengine unaambiwa kitu usikii kila siku? Ni nini unataka nyumbani kwangu? Hivi wewe hujiangalie mara mbili mbili, wewe na Christina wapi na wapi?
Leo mchango wangu hamuujui.
Sikutambui baba. Hivi kwani uelewi? Hutakiwi. Ondoka.
Hutaki ondoka kwangu tena. Hivi alafu asikuelewe. Ndege waliofanana siku zote huruka pamoja. Hasa wewe na wapi na wapi na Christina.
Mimi sifanani na Christina mimi.
Yaani hata hauji, ondoka.
Mchango wangu wote umesahau.
Upi baba? Chezea eh? Upi?
Ah!
Njia ile. Ondoka zako baba. Hatukujui, hatukutambui. Mtu mwenye hali ya mpunga kwenye kuna unatoka unga.
Jamani.
Tena usirudi hapa nyumbani kwangu tena sikuone. Simwangalie Christina jamani, jiangalie na wewe. Mbichwa ule ovyo.
Welcome back my love. Nilijua tu utarudi kwa sababu unapenda maisha mazuri na maisha mazuri yako kwangu. Mimi ndio mwanaume pekee naye kumudu. Na safari sitaki mshenzi yote mingi akusogelee. Na leo uondoke hapa.
I'm all yours.
I know it. Sasa naomba upande juu tumwagie maji. Leo tunakaa tunapumzika siku nzima.
Okay.
This is love and power. Power and love.
Ulikuwa wapi?
Solomon. Mama nyumbani ana tatizo. Amefukuzwa kuhusu kodi. And right now apparently yeye hana kazi, tegemeo lake ni mimi na tegemeo langu kwa sasa ni wewe. Sasa sijui tunamsaidiaje au tunafanyaje.
Mimi nafikiri kwanza ungejibu swali langu, ulikuwa wapi?
By the way, hatujai kuongelea chochote kuhusiana na ndoa kati yangu mimi na wewe au mahusiano yetu yana hatima gani ama tuna kitu gani hapo baadaye. So can you tell me about it?
Christina, mimi nilikuwa nasubiria kwanza wewe unizoee. Nilikuwa nakupa muda wa kunizoea. Nisingeweza kukurupuka tu kuingia katika vitu hivi hivi. Mpaka wewe unizoee.
What? So Solomon, wakati mimi nakupatia moyo wangu, what were you doing? Like ulikuwa nani? Wait, ulikuwa unani test? Uliweka mimi under test? Are you mad or something? Wakati mimi na expect wewe kuwa kama mwanaume wangu, wewe unanijaribu mimi? This is not serious. So, I just don't get it, Solomon. Okay. I'm so stupid, I should have known.
Okay, sikiliza na kujibu hivi. Kwa wakati huu ndio nimemaliza kulipa kodi ya hii nyumba. Kwa sasa hivi sina pesa. Subiria kidogo nizichange change, labda ndio naweza nikakupatia. Lakini kwa sasa hivi sina hela.
Is that supposed to be my business, Solomon? Hiyo ni shida yangu mimi. Right now, wewe ndio mwanaume wangu. Uliniambia kwamba you can handle me, Solomon. Mamangu ana shida, sijui atakaa wapi, sijui atalala wapi. Right now unavyoongea na wewe, uliniambia umelipa kodi. Is that my business? Wewe ndio mwanaume wangu. Okay, right now unaniambia kwamba huna hela. Unategemea kazi wapi? Are you mad or something? Unajisikia unachokiongea? I needed a man ambaye atasimama na mimi katika shida zangu, economically, physically, hata mentally. Sasa hivi unaambia nini? Hivi una akili nzuri, Solomon? Are you mad or something?
Subiri. Am I dreaming or what? Huh? Okay, nimekwambia sina hela, nikaibe. Ndio nimetoka kulipia kodi ya hii nyumba. Sina hela.
Wewe uko ndani ya hichi kirufu chako unaambia umetoka kulipa kodi. So what? Eh? So what? Hivi unajua maana ya mwanaume? Mwanaume anatakiwa kunijali mimi, Solomon. Sio kwenye shida tu, kwenye kila nitakachokuwepo na yeye asimame kama mwanaume. Right now unaniambia nini? Unanipa matatizo gani?
I just don't get you. Solomon, the first time uliponifuata, unasikia? I told you very well. I told you very damn well kwamba you can't afford me. What did you tell me? That you can afford me. Is this affording me right now? Nakupa shida zangu, unanipa shida zako. So what? Naenda kutoa pesa sasa hivi. He? Mimi nakula maneno, navaa maneno, naishi maneno.
Wewe ndio unaniambia maneno hayo?
You know what, Solomon? I really can't handle it. I'm not really in a very good mood to handle.
Wewe subiri, wewe unaenda wapi?
Don't touch me! Don't you dare next time, idiot.
Hata sijui nikusaidieje.
Mama, mbona amebadilika ghafla? Mbona hakumbuki tena mchango wangu kwake? Mbona ni mapema mno hivyo mama kusahau? Mbona mmesahau haraka sana? Mama, naomba nisaidie. Mwambie Christina bado nampenda. Mwambie mama harudi. Bado moyoni mwangu kuna nafasi yake. Mama, Christina ameukata moyo wangu kwa ndani. Ameuchinja moyo wangu. Mama, moyo wangu unavuja damu ndani. Mama, naumia. Mama, naumia sana. Mbona nifanye hivi? Nisaidie. Hata kitaka nini nikatoe figo jingine kwa ajili yake mama. Mimi niko tayari. Lakini asinifanyie hivi. Mbona Mama nisaidie. Mwambie arudi kwangu. Yeye ndiye tumaini langu mama. Nimehangaika naye muda mrefu. Aje kwangu. Mbona anabadilika ghafla? Amesahau nilihatarisha maisha yangu kwa ajili yake. Amesahau nilikufichana hata marafiki zangu kwa ajili yake. Oh, mama, I am bleeding.
Umenipa ya kwanza, sawa, nakubali. Ya pili, je, kwa nini hutaki kunipatia?
Shida kwamba kama sitakupatia. The problem is that I'm
What?
Samahani kwa kuwakatisha. Christina, why?
Why what?
How could you forget?
You crazy or something? Forget what?
How could you forget so easily? My love. The way nimesacrifice maisha yangu kwa ajili yako. Care. Why?
Listen up, young man. First, you come into my house without my permission, and yet I've given you permission to talk to me and my boyfriend, and look at what you're presenting yourself with. First of all, let me ask you a question. Do you know how much the carpet that you're stepping on cost? Huh? Solomon, are you mad or something? You come into my house, huh? And all you can tell me is why this and why that. Are you crazy, mad or something? Look at yourself. You're pathetic. I just can't believe this. Solomon, unapoona mwanamke anatembea barabarani, amependeza, just know there's somebody strong behind, okay? Look at yourself. First, look at the way you're dressed, okay? And look at the way we are dressed up. Do you think you can afford me?
Huyu anayekuwa Ford alishindwa kukuhudumia kipindi uko hoi mahututi wakati unahitaji figo.
How dare you judging my boyfriend? How dare you judging my man in his house, you nincompoop? Are you mad, you rascal? Huh? Look at yourself. You can't even afford to pay your own house rent. You can't afford to pay my own house rent. I need food. I need shelter. I need clothing. Can you afford that? Huh? Can you afford that? Huh?
Hold on, baby. Hold on, baby. I must sit down, baby. Sit down, baby. Baby, just sit down.
I listen to my boss, not you.
Kijana, kwanza you are very lucky man. Unaingia nyumbani kwa mtu bila kugonga mlango, bila kusalimia. Najua siku hizi bangi zile unazozivuta na labda ndio malezi mabovu uliopewa na wazazi wako. Na kusikia hapa unatoa methali sana kuongelea love, love, love. Nowadays mapenzi hayaendi bila hii. Mwangalie alivyo, jiangalie. Unanuka jasho, unanuka harufu ya moshi mwilini. Sijui unakaa wapi, sijui kwenye banda la ng'ombe. Unakuja unaingia hapa unasema ati why, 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 why what? Obiki prochainement soyez les sous na obeto masasi. Parce que tu n'es vraiment pas normal. Franchement, tu es fou. Prochainement soyez bizarre na ndako na koboma yo. Non, bima libanda. Nabi kende, otala kende bima. Get out.
Nashukuru, asante sana.
Nenda bwana. Hizi bangi zenu mnavuta hivi vijana siku hizi, acha. Next time nakuwa na nakuboma pesa na kubeta masasi ukufa ni tije. Sikia harufu ya mtoto ndani. Nyumba inakuwa inanuka kama banda la kuku. What is this? Stupid. Ah. C'est pas possible.
It's okay, baby.
Mtu wapi?
Forget about him.
Ah.
I'm sorry.